Nilikuwa nakusubiri kwa muda mrefu sana. Ulikuwa wapi? Shoga yako? Hivi Happiness, huyo shoga yako ndio aliyekuoa? Mimi ndio niliyekuoa, si ndio? Ah, nimekuachia nguo ufue hujafua. Maharage ndani yameungua. Mimi nakula wapi mchana? Wewe unataka kunizoea, si ndio? Unataka kunizoea?
Jesus!
God have mercy upon us.
Nakwambia kwenu.
God have mercy upon us.
Nakwambia kwenu.
Limbwata mama, limbwata hilo,
Limbwata hilo, limbwata tena, limemshika, limemshika,
limbwata
Dada odi.
Karibu.
Asante. Ah, dada, naosha miguu pamoja na kupaka rangi.
Unapaka rangi kwa bei gani?
3,000.
3,000 mbona bei ghali sana ndugu yangu.
Basi nitakupunguzia kwa kuwa wewe nitakufanyia 2,000.
2,000 sina. Wewe kama unanipaka kwa buku sawa. Si unajua maisha huku kwetu kijijini. Ushazoea jelo, buku unapaka rangi. Kama buku sawa, nipake, lakini kwa 2,000 hamna sina.
Basi sawa. Nitakupaka kwa hiyo buku. Chagua rangi dadangu.
Rangi yenyewe mnapaka hata hazina quality.
Quality dada yangu hizo za gharama hizo.
Rangi za 500 500. Mbona mnakuja na rangi za jeli ndo nzuri. Hii nikipaka nikipita tu hapo mbugani kwenye maji zote zimebanduka.
Hata usijali. Hii na iko wapi? Ana hii.
Polesheni mambo yenu haya. Mnapakaje rangi za bei rahisi hizo?
Dadangu hizi bei za bei gharama hizi. Bei ya gari hizi. Paka rangi kaangu.
Kazi tunaingiza hela. Kwa hizi rangi zote zilizochomoka chomoka hapa nani? Umepaka wateja. Kwa hiyo wewe kakaangu unajishughulisha tu na hii kazi ya kupaka rangi basi. Hauna kazi nyingine?
Hamna, sina kazi nyingine dadangu.
Hii ndo kazi yako hii.
Hii ndo kazi yangu.
Unapata shilingi ngapi kwa siku?
Kwa siku hata 7,000, 8,000. Siku nyingine nikipiga game kabisa mpaka 12,000.
Ndio kwa Mm.
Mbona kama nyinyi mabosi hivyo mnatualia?
Ndugu yangu, hali yenyewe si unaiona wewe mwenyewe. Hali ngumu, maisha magumu saizi hapa. Sio na wewe tangu umekuja hapa, umeona nimeuza hata kitu gani? Hamna hata mteja mmoja aliyeingia.
Kweli. Ila wataku. Ah, dadangu.
Haya, nashukuru.
Naona kazi nimemaliza. Malipo sasa, hapo malipo.
Kwa hiyo hela utapitia basi baadaye.
Napitia baadaye. Ah, sawa, kwa kuwa naenda hapo juu mara moja. Napitia. Usisahau mwake. Sinajua mimi huku ni mgeni bado, kwa hiyo unaweza kaniambia baadaye.
Usisahau, si unanikumbusha, unaniambia dada hapo miguuni umepaka wapi rangi?
Ah, naweza nikapita hapa nikakuta mtu mwingine akaanza kunizingua au nikamkuta mume wako. Haya dada, kwa heri. Shukrani sana. Nyeusi zote.
Hawa cheza tu hivyo wanaume isi yako. Jembe mimi simu.
Lama.
Alama.
Stop.
Mimi stop au?
Eh.
Ah ah. Stop wawili afu cheza hiyo. Ah ah. Narudisha. Haina noma.
Mavi mavi ma.
Mavi ya karata sasa, sio mavi ya nani. Eh.
Haya, mavi namba 4.
Ah ah, ninazo ni tena mbili, mjiandae tu kunywa. Sio kunywa soda, ni karata kunywa huko karata.
6.
Ah, bwana Kitimoto.
Naam.
Naomba nikuulize. Hivi ni changamoto gani ambazo unazozipitia wakati ukiwa unauza urembo?
Changamoto nazozipitia bwana ndugu yangu
Ndio.
ni nyingi, japo zinazonitesa kabisa ni kama mbili.
Ndio. Ni mbili eh? Eh.
Changamoto ya kwanza ni pale ambapo mtu anakuita na mpaka rangi, alafu mwisho wa siku hela anakwambia bwana nikope, hivyo anakuwa ananizungusha kila nikienda, mara uje baadaye, kesho, hivyo yani hiyo ni changamoto namba moja.
Ndio. Watibweka.
Ila na changamoto namba 2 inaonitesa kabisa ni pale ambapo unakuta mama au dada anakuita chumbani mwake umpake rangi, alafu unamkuta kajifunga kangamoko.
Ndio. Ndio. Eh. Ndio.
Unajua yani ile inanitesa ndugu yangu ile.
Kawaida yao hiyo. Wanawake wa sasa hivi, hususan mabinti, kawaida yao sana hiyo.
Wananitesa kwa kweli. Hizo ndio changamoto ambazo zinanitesa mimi kwenye kazi yangu.
Pole sana kaka.
Asante sana.
Pole sana Kitimoto, kwa sababu bwana, ila kuwa makini jambo moja. Mara mabinti wa sasa hivi washakuwa wajanja wajanja sana. Washakuwa wanaelewa mambo yale madogo madogo.
Dawa.
Dawa. Kwa kuna siku utakuja utaenda kwa binti atakupa limbwata. Maana sasa hivi limbwata ndio iliyotawala. Kwa kuwa makini unaweza ukaitwa hata soda, uji, maji.
Ni ukweli.
Kwa pole sana bwana Kitimoto.
Kadi ya mchimbo.
Na nikuombe usikate tamaa.
Asante sana ndugu yangu.
Usikate tamaa. Sasa hivi ni kuamini mke tu ulionaye nyumbani. Huo ndo wa kuamini sana, maana yeye ndo ni kama vile malkia.
Ila ni kweli. Sema nini? Kuna kitu nimekumbuka.
Ndio. Ndio.
Kuna dada mmoja aliniambia kwamba leo niende nikampake rangi. Sasa kwa muda huu unaona kama vile sasa mimi naona niwaache jamani.
Ndio tayari unaondoka na kuondoka.
Hela ndugu yangu, unajua kula kwangu mimi ni mpaka
Kitimoto. Basi fresh. Mimi ngoja niendelee na hawa madogo.
poa mwanangu.
Sogeni wao wadogo, sogeni. Sogeni. Changa changa basi ili.
Limbwata, mama limbwata hilo.
Limbwata hilo.
Ah, bwana Ibra.
Ah, asante.
Mambo vipi?
Swali kama kao.
Fresh.
Unyama eh?
Ah, unyama sana.
Ndio, majukumu.
Linzinga langu hili. Ah, nilikuwa nauza maboga pale hivi.
Nzinga nini tena? Maboga ya msusa.
Maboga ya msusa yale.
Eh.
Kwa hiyo nimeuzauza lakini sikufanikiwa kupata hela, mengi madeni tu.
Ehe. Alafu nilisikia kwamba unauza maboga.
Yeah.
Eh.
Ni kazi yangu ambayo naifanya kwa muda huu.
Ushaanza kuuza maboga Santu?
Ya, nauza mboga na hapa sasa hivi hapa sema tu leo sijapata wateja kabisa kulipa keshi.
Eh. Eh.
Kwa hiyo nimeacha getini pale.
Hoi.
Ah, nimeona sasa nitembee na maboga ya nini kati ya wateja wenyewe wanazingua madeni.
Sasa leo unapenda kujichosha. Mbona kuna masoko kule na wewe jamaa?
Ah.
Hivi ulishinda tu kupanga hata ukaenda pale sokoni ukakodi hata meza, ukaweka maboga yako pale. Paka ndo unatembeza hivi. Cheki sasa umechoka huko. Hoi, nzinga hizi mzee.
Sema kuna mtu hapa niliongea naye nikopea shilingi 30,000 na akaniambia atanipa kama shilingi 100,000 hivi.
Eh. Eh.
Umeona kwa hiyo huo mchongo kitiki.
Eh.
Nitafungua tu kwa kijiwe kangu nini napanga pale maboga na itakaa poa sana.
Eh. Kwani umeuza hata mawili?
Hapana, sijauza hata moja, mengi tu nimekopesha.
Ndio umeacha na kule getini.
Ya, nimeona tu niache getini huko.
Eh.
Kama jioni tena nitafanikiwa kurudi basi nitayapitia nitaendelea kuyatembeza. Ile nikasema kwa sababu tumekutana na mshikaji wangu hapa Bwana Ibra, nizingatie kidogo hata kabuku tu.
Ah, Santuboy bwana.
Eh?
Ah, mimi sawa.
Eh.
Naweza nikakuzingatia lakini sasa kazi zingine bwana Santuboy na wewe bwana.
Eh.
Hebu kuwa mwanaume basi, kazi zingine hizi za nanilii bwana na wewe. Mwanaume gani bwana upo hivyo?
Hapana. Na unajua kwa sababu mke wangu anaumwa.
Na nafahamu hilo lenyewe.
Kwa hiyo majukumu haya inabidi niyafanye kulingana kwamba sina kipato kingine cha kuingiza hela.
Wewe rafiki yangu.
Ndio.
Wewe unakuja hata maskani pale unakuja hata kuangalia chochote kwa sababu bwana ni rafiki yangu kutoka kitambo, kutoka kipindi kile tuna kule, yani sio wapi kule kuna samaki kule tunaenda kule kuna ule mzee
Pale chini kwa nani ukiwa kwa Masanja kwa hivi chini kule.
Kule ile mabwa yale.
Mabwa yale makubwa yale.
Bado tuko wadogo wadogo.
Tunaogelea kupu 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 kupu.
Ila ulikuwa mtundu, ulikuwa lakini uliumwa na dudu ukaluka. Mimi ndio kukusaidia.
Yale mansumpila. Sasa ilikuwa changamoto sana.
Ulikubali. Sasa sawa. Wewe unaelekea wapi?
Naenda tu nyumbani sasa hivi.
Kupumzika.
Ya ile nikasema kwa sababu nikutana na mshikaji wangu.
Sio kinyonge.
Sio mbaya.
Mimi natoka hivi, nenda zangu hivi na mimi mwenyewe kama kawaida.
Ndio.
Matembezi, si unajua?
Mtembea bure.
Ila nina mimi sio mtembea bure.
Limbwata.
Limbwata hilo.
Mama limbwata hilo.
Limbwata tena.
Limbwata.
Limemshika, limemshika.
Mama limbwata hilo.
Limemkamata hilo.
Limbwata.
Limemshika, limemshika. Limbwata. Limbwata. Mama limbwata hilo. Limemshika, limemshika.
Limbwata tena.
Limemkamata hilo.
Mama limbwata.